Kifo cha Oulanyah kimetangazwa wakati Waganda wamekuwa wakieleza shauku kuhusu afya yake baada ya uwepo wake bungeni kutoweka ghafla mwezi Disemba mwaka uliopita. Kwa mujibu wa taarifa ya Rais Museveni, spika huyu amefariki asubuhi ya Jumapili akiwa hospitalini mjini Seattle nchini Marekani alikokuwa amelazwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi tangu mwezi wa pili mwaka huu. Oulanyah aliyezaliwa mwaka wa 1965 alichaguliwa kama spika wa bunge mwezi Mei mwaka uliopita baada ya kuhudumu kama naibu spika kwa mwongo mmoja, na alisafirishwa nchini Marekani akiwa na matatizo ya kupumua kwa mujibu wa vyanzo vya taarifa, japo ugonjwa uliosababisha mauti yake umesalia siri miongoni mwa familia na viongozi wa serikali. Kando na kuhudumu kama spika, alikuwa mwanasiasa, mbunge na amekuwa mwandani mkubwa wa Rais Yoweri Museveni. Safari yake ya kuelekea Marekani kwa matibabu iligonga vichwa vya habari